Muda ya Seneti imependekeza kushtakiwa kwa Kasisi Paul Mackenzie baada ya uchunguzi wake. Kwenye ripoti yake, kamati hiyo imethibitisha kuwa Mackenzie alihusika pakubwa kuwasajili wengi na kupelekea vifo vya watu wapatao 429. Stanley Lugaria na maelezo zaidi.
Kulingana na ripoti ya kamati ya seneti inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana, baada ya pilkapilka zake za zaidi ya miezi 5 kutathmini yaliyojiri katika msitu wa Shakahola Kilifi, sasa ni bayana kuwa mhubiri tatanishi Paul Nthenge Mackenzie ana kesi ya kujibu mahakamani.
The police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023.
Kamati imependekeza idara ya DCI kumchunguza Kasisi Paul Nthenge Mackenzie dhidi ya maafa ya halaiki Shakahola iliyopelekea vifo vya zaidi ya watu 429, huku ikitaka leseni ya kituo cha runinga yake Mackenzie Good News International Ministries kufutiliwa mbali mara moja, na vilevile uchunguzi dhidi ya maafisa wa kiusalama wa kitaifa na kaunti ya Kilifi na kisha kushtakiwa kwa kuzembea kazini. Seneta Mungatana na kamati nzima sasa inataka serikali ya miungano binafsi husika za kidini kusajili na kudhibiti makanisa zote nchini, ikiitaka bunge kuidhinisha mswada wa muungano ya makanisa mwaka 2023.
I think that is where the umbrella bodies fall. Yes. When something happens in a certain church that is affiliated to a certain umbrella body, the body can be invited by a good body like the Senate and ask them, we have seen this. What have you done with this? What have you done about this church? That's where I think the umbrella body falls, so that we don't repeat the same mistakes that have occurred.
Katika juhudi za kusaidia waathiriwa wa visa sawia, kamati imependekeza Wizara ya Afya kuanzisha vituo vya huduma ya afya ya akili na kutaka majasusi wa DCI kuchunguza uhusiano baina ya makasisi wawili Paul Mackenzie na Ezekiel Odero ambao wanaonekana kushirikiana hasa kupitia kwa umiliki wa kituo cha runinga. Kamati pia imependekeza mamlaka ya mawasiliano nchini CAK kuanzisha kitengo cha kudhibiti vituo vya habari vya makanisa kote nchini na kusisitiza kuwa wizara mbili za usalama wa ndani na ardhi kuendelea kuzuia umma kuingia ndani ya msitu wa Shakahola unaomilikiwa na Chakama Ranch waliokodisha kutoka kwa serikali ya kitaifa, ikipendekeza wasiruhusiwe tena kukodi ardhi hiyo. Hatimaye, kamati pia imependekeza serikali ya kaunti ya Kilifi kufanikisha wazee wa kaya kufanya tambiko msituni Shakahola ili kuondoa wingu la umwagikaji wa damu na maafa tatanishi katika msitu huo. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Asante.